Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, na kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ambako waliweza kuishia huko. Sasa maboresho ya kikosi umeweza kushuhudia kwa msimu uliopita yaliweza kufanyika kuelekea msimu huu mpya. Hapa nazungumzia msimu 2021 22, japokuwa mwanzo kwa Wekundu wa Msimbazi mara zote waga wanaanza kidogo kusuasua, lakini baadaye gari likianza kuchanganya, nazungumzia matokeo yakianza kupatikana, basi unakuwa ni mwendelezo mpaka mwisho wa msimu. Tumeweza kuona msimu uliopita ilikuwa hivyo na sasa hivi imeanza hivyo, lakini kupitia kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ameweza kuwatuliza wanasema na kuwaambia kwamba wakae mkao wa kula, matokeo mazuri yanakuja. Sasa unafahamu kuhusiana na issue ya Clatous Chota Chama, hapa nazungumzia mwamba wa Lusaka. Unafahamu kwamba huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambaye msimu uliopita aliweza kufanya makubwa na hatimaye kuweza kuonekana na vilabu vikubwa barani Afrika ikiwemo Berkane FC ya kule nchini Morocco. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi pia na mashabiki kutegemea kuweza kuona kama Clatous Chota Chama anaweza kuondoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Ilikuwa ni taarifa ya ghafla kuweza kusikia kwamba Clatous Chota Chama naye ameweza kuuzwa kuelekea kule nchini Morocco baada ya mwenzie Luis Jose Miquissone kuweza kutimkia kwa wafalme wa Afrika. Hapa nazungumzia Al Ahly. Sasa unaambiwa kwamba mambo yameweza kuwa ni magumu kule upande wa Clatous Chota Chama. Hapa nazungumzia Berkane FC ambako yeye yuko pamoja na Tuisila Kisinda wa Yanga. Unaambiwa kwamba mambo yameweza kuwa ni mabaya baada ya mfululizo wa matokeo mabovu ambao wamekuwa wakiendelea kuyapata kikosi hicho cha Berkane FC kikiwa pamoja na Clatous Chota Chama. Sasa unaambiwa kwamba story kubwa kule nchini Morocco ni kwamba striker huyo ameweza kuomba kuvunja mkataba na Berkane FC, na ikiwa inadaiwa kwamba anataka kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Sport Club ya Tanzania. Sasa sababu kubwa ni mojawapo ni kwambia kama ni matokeo mabovu ambayo amekuwa akiendelea kuyapata ndani ya ligi kuu ya Morocco. Kingine unaambiwa kwamba mazingira ya kule yameweza kumshinda bwana Chama, kwa hiyo ameweza kuomba pia kama ni sababu ya yeye kuweza kuvunja mkataba huo. Sasa CEO wa Simba hapa nazungumzia Barbara ameweza pia kuthibitisha na kufunguka kuhusiana na ishu ya Chama kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi, kama ni rahisi kia namna hiyo kuweza yeye kurudi Chama. Na mnukuu kile ambacho alichokisema Barbara, anasema kwamba ni kweli nimezungumza na mchezaji wetu wa zamani, hapa nazungumzia Clatous Chota Chama kuhusu kuja Simba tena kwa mara nyingine. Sio rahisi kihivyo kwa muda huu, ila ngoja.
Anasema kwamba sio rahisi kinamna hiyo kwa safari hii kwa sababu tayari ana mkataba na Berkane FC, na mkataba huo ni mkataba mrefu. Kwa hiyo tusubiri dirisha la usajili, dirisha dogo la usajili, labda itawezekana, lakini kuna asilimia chache za kuweza yeye kuvunja mkataba na Berkane FC ikiwa tu kama watagoma basi ataendelea kubakia huko mpaka pale mkataba wake utakapoweza kumalizika. Kwa hiyo hii ndio kauli ya wekundu wa Msimbazi, na wenyewe pia kama wanaonyesha nia hivi ya kuweza kumtaka Clatous Chota Chama.